Lodging. Sasa niko hapa kusema ya kwamba serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, sasa hiyo safari ya kwenda kutafuta title deed ya shamba Masaku, sasa hiyo safari imefika mwisho. Hakuna kulipa gharama ya kwenda Machakos, hakuna mambo ya kulala kwa lodging ati umeenda kutafuta hati miliki ya shamba yako. Sasa hati miliki ya shamba yako unaipata leo, na wale bado wamebaki wataipata hapa Kilimani kwa sababu ofisi ndio hii. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii ofisi imefunguliwa haijafunguliwa? Mimi nataka nichukue nafasi hii nishukuru rais wetu. Rais William Ruto amehakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma na maendeleo. Na rais wa Kenya amepigwa vita kwa sababu ya kusimama kidete na kusema ya kwamba haijalishi vile watu walipiga kura, haijalishi 2022 watu walipiga kura wapi, it does not matter, kwa sababu wakati wa uamuzi wa kura mwananchi ako na haki ya kidemokrasia kupigia kiongozi ambaye anataka. Ni kweli si kweli? Kwani ni lazima kupigia mtu kura? Huyu Basil aliwalazimisha mkampigia kura? Si aliomba kura yenu kwa unyenyekevu? Lakini vile vile kiongozi baada ya kupata kura ya wananchi, kama wewe ndio umepata kura mingi kuliko wenzako mlikuwa nao, jukumu yako kama kiongozi, jukumu lako ni kuunganisha wote waliokupigia kura, wasiokupigia kura. Sasa wewe ndio kiongozi wao, unawaleta pamoja, unawafanyia usawa, wanapata maendeleo, wanapata basari, wanapata kila kitu, kwa sababu kiongozi ni mmoja hapa Yatta, mbunge ni mmoja, ule alichaguliwa na hakuna mbunge mwingine mpaka uchaguzi mwingine ufanywe huko next year, ndio wananchi waamue ni nani watapatia. Na ndio umeona, niseme nisiseme, niseme nisiseme, ni kweli si kweli? Ndio umeona Rais Ruto alishindana na watu wengine pale, wengi walikuwa wanatafuta urais wa Kenya, lakini siku ile aliapishwa kama rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi, kazi yake ya kwanza imekuwa kuleta Wakenya wote pamoja na kusema ya kwamba hakuna mwananchi atadhulumiwa ati kwa sababu hakupigia hii serikali kura. Na hiyo ndio vita rais amepigwa, kwa sababu kuna watu ambao wanataka kufanya hii Kenya iwe ni nchi ya kusema ya kwamba usipochagua mtu fulani ati we mwananchi unaumia. Hiyo sio haki. Mwenye anachaguliwa anakuwa kiongozi wa sisi zote. Na ndio rais akasema hapa Ukambani mlitupigia kura kiasi, hazikuwa mingi sana, lakini tunashukuru ile kiasi mlitupigia kwa sababu ni haki yenu, na mlipiga kura ingine mingi mahali kwingine, lakini haijalishi, hiyo ilikuwa uchaguzi na ilipita. Sasa rais amesema lazima kila sehemu ya Kenya ipate maendeleo sawa sawa. Niseme nisiseme? Amesema ya kwamba sehemu zote za Kenya, kutoka mkoa wa Nyanza, kutoka eneo la Magharibi, eneo la Bonde la Ufa, eneo la Kati, eneo la Eastern ama Mashariki huku kwetu, eneo la Kaskazini Mashariki, eneo la Nairobi, eneo la Pwani, Kenya ni moja. Kila mwananchi afanyiwe maendeleo, isikue ati itategemea alipiga kura wapi. Na ndio umeona hiyo maneno, umesikia mheshimiwa akisema hapa imefanywa hapa, imefanywa kwa sababu Rais Ruto anaamini watu wa Yatta, watu wa Machakos, watu wa Ukambani wako na haki kupata barabara, kupata stima, kupata maji, kupata land registry, watoto wao kuajiriwa, Kwa sababu ni Wakenya na haijalishi walichagua nani mwaka wa 2022. Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee namna hiyo, kuleta Kenya pamoja, kila sehemu ipate maendeleo. Hapa Yatta tupate maendeleo, hii Masako tupate maendeleo, Ukambani tupate maendeleo. Niseme nisiseme? Na ile vita unasikia watu ya ukabila wakipiga rais ni kwa sababu amekataa mambo ya kusema huyu ni wa pande hii ama ni wa pande ile. We are one country. This is our nation. We must develop it equally and make sure every part, every mwananchi is given services without discrimination, without distinction. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Akamba measi ata? Eh? Aende. Aende. Ya pili, ni shukuru mbunge wetu hapa Yatta, Mheshimiwa Basil. Huyu Basil ni kiongozi mwerevu, kwa sababu siku ile alipata kura yenu kwa wingi, akatangazwa kama mbunge. Alijua ya kwamba asipojipanga kama kiongozi, atapangwa na atazama. Niseme nisiseme? Akajua ya kwamba ile itamtetea, mambo ambayo yatamtetea mwaka ujao, wakati uchaguzi tukienda mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, huyu Basil hatatetewa na ile vita amepigana na wenzake viongozi, hatatetewa na kisirani na ukabila ambaye ameleta hapa, hatatetewa na mikutano ya siasa ambayo amefanya kila mahali. Atatetewa na kazi ya jasho yake, mikono yake, ile jasho yake ndiyo itamtetea. Atatetewa na hii soko ya Kithimani, atatetewa na barabara ya kutoka Matuu kwenda Ikombe kwenda Katangi, atatetewa na barabara ya kutoka Matuu kwenda Ekalakala, atatetewa na hii soko, hii barabara mpya ambaye anaomba fireman ati niende nisukuma, ati sasa tujengewe barabara ingine ya kutoka Ndalani kwenda pale Kiwanzani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Atatetewa na miradi ya maji, atatetewa na masoko ambayo atajenga, ile masoko ataleta hapa. Na huyu Basil akajua, akaketi, akafanya mkutano wake binafsi, akajifanyia mkutano, akaamua ya kwamba barabara inatoka kwa serikali ama kwa upinzani, stima inapeanwa na serikali ama upinzani, land registry inatolewa na serikali ama upinzani. Sasa huyu akajiambia, sasa wacha niwe mwerevu, watu wangu wanataka hizi barabara.